In Tanzania. We appreciate you people, by the way. Yeah, we appreciate you people. Why? Because the start of mwanzo wa kuweza kuandika makala ilikuwa ni mwaka 2019, na tunaona kwamba Tanzania miaka hiyo yote watu ambao wamesoma makala ya cantonadigital.wordpress.com ni 41,261. Yeah. Since 2019 watu ambao wamesoma taarifa zetu katika hatua hiyo 41,261. We cannot take it for granted. It by the grace of God has given us those kind of people to read what kwa dunia kuna watu wangapi ambao wanaandika? Dunia nzima kuna watu wangapi ambao wanaandika? Watu wengi sana. Yeah. Na kama ka shirika ambalo tunaanza na tunakuwa na tunazidi kusonga mbele na tunazidi kuomba Mungu atupanue mipaka yetu. When we get 41,000 people, 261 people wamesoma makala, wamesoma taarifa, sio kazi ambayo ni rahisi. United States of America 9,108. 9,108. We cannot take it for granted. There are people who are outside here reading what we do. We appreciate you people, by the way. In Kenya, yeah, you get number 3 in Kenya, number 4 in European Union, South Africa, number 5, number 6 as Netherlands, number 7 United Kingdom, Nigeria, Ireland, number 9, number 10 Germany, Congo Kinshasa, and number 11 Malaysia, Sweden, Vietnam, France, Canada, America, Samoa, India, Norway, Philippines, Australia, Uganda, Saudi Arabia, pale Zambia, Burundi, Oman, Singapore. We cannot take it for granted. Mozambique, Hong Kong, United Arab Emirates, China, Malawi, even South Korea, Italy, Spain, Mexico, Belgium, Japan, Ghana, Indonesia, Thailand, Rwanda, Namibia, Egypt, Bangladesh, Turkey, ya Qatar, Pakistan, Mongolia, Taiwan, Brazil, and Poland, Finland, Switzerland, Belarus, and Somalia, Portugal, Lebanon, Cambodia, Greece, Australia, South Sudan, Solomon Islands, Liberia, Hungary, Trinidad and Tobago, Iraq, Ethiopia, Cameroon, Zimbabwe, Russia, Serbia, Romania, Sri Lanka, Jamaica, Israel, Haiti, Denmark, St. Vincent and Grenadines, Uzbekistan, New Zealand, Nepal, Central African Republic, Botswana, Brunei, Azerbaijan, Morocco, Jordan, Ecuador, Yemen, Kosovo, Ukraine, Slovakia, Reunion pale Papua New Guinea, Latvia, Kazakhstan, Barbados, Argentina, Armenia, Eswatini, Slovenia, so many, Peru, Guyana, Georgia, Fiji, Algeria, and Bahrain, Angola, Tunisia, Salvador, Palestinian territories and Maldives, pale Mauritius, pale na Luxembourg. Majina ni mengi yani. Yani tumeguza maeneo yote duniani. And this is my prayer every day that when I wake up in the morning, that Lord, I make this kind of faith that attract impact in our communities. So sometimes when you look at this, unajua saa zingine unaweza kuwa hivyo huwezi kusoma, uko busy kufanya vitu vingine. Ni kwamba si hata hatuoni, tunaona vile Mungu anafanya. Yeah, wakati mwingine tunaangalia tu hivi na tunakuwa tuko busy kufanya production ya vipindi na si ati kwamba hatuoni. Ndio tusome kila siku. Unajua wakati mwingine naweza chukua hata labda nichukue mwezi mzima ama miezi miwili. Yeah, kama sisomi, lakini haimaanishi sioni. Ninaona kile ambacho Bwana anatutendea. Na ninaona kile ambacho wewe msikilizaji mahali ambapo uko unakifanya. Yeah. Sio kazi rahisi, ni kazi ambayo najua kwamba unatumika sana. Unatumia nguvu zako, unatumia bundles zako, wifi yako, unagharamika kwenda kusoma mtandao tumeandika nini. Yeah. Ndio maana most of our news ni kwa lugha ya Kiswahili. Yeah. Unapata kwamba Tanzania wanaongoza. Alafu United States wana number 2. Yeah? Like even this morning you see that in Tanzania 33 people already wameona news. Yeah. Wanajua Radio Fortune Africa imekaaje kwenye news yao asubuhi ya leo. United States 17 people. Kuna watu ambao wanapenda tu kusoma, hawapendi kusikiliza. And those people, we appreciate you people. You are the one who built this particular vision to the next level. And even going further to the next level, it's you people ambao mnasikiliza, ambao mnasoma, ndio mna push the vision to the next level. We appreciate you people this morning. I don't know why, but I think in my spirit nimekuja tu na neno moja, asanteni sana. Asanteni sana.
Asanteni sana, mmetufanya kuweza kuwa na ile hamasa ya kuendelea kukimbia na kuishi kwenye anga ile ambayo Mungu alitaka tuweze kuishi. Living in our purpose. We appreciate you people wherever you are. And this is the reason why I'm saying this morning, I am humble. Niko na moyo wa kunyenyekea sana. Ninashukuru sana. Mungu awabariki.